Naam, wanakwambia mnyama hana mpinzani. Bila shaka msimu huu au itakwenda kufanya maajabu msimu ujao. Mohamed Bajaber kutoka nchini Kenya rasmi ametambulishwa na wekundu wa Msimbazi na amekuwa mchezaji rasmi wa klabu hiyo baada ya michuano ya Chani. Atajiunga na wachezaji wenzake kule Chani kwa ajili ya pre-season. Bila shaka moja ya sajili bora msimu huu kwa klabu ya Simba na hii imo baada ya Jonathan Sowah kutambulishwa katika eneo la ushambuliaji, hatimaye ameongeza mwingine Mohamed Bajaber kutoka nchini Kenya. Usajili wa mnyama msimu huu umekuwa ni wa malengo na mipango mikubwa sana, kama alivyosema afisa habari wao kwamba usajili wa msimu huu unakwenda kwa mipango, lakini pia tutasajili kimya kimya bila kelele zozote. Bila shaka imeanza kuonekana wachezaji ambao wanatambulishwa ni wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Alianza na Rushine De Reuck kutoka South Africa katika klabu ya Mamelodi Sundowns, akafuata Alassane Conte kutoka Senegal, lakini sasa hivi akatambulishwa tena Jonathan Sowah ambaye alikuwa Singida Black Stars, na bila shaka kwa uwezo wa Jonathan Sowah haina haja ya kumuelezea kwa sababu Watanzania tunamjua kwa undani zaidi, kwa sababu yupo anatumikia klabu cha Tanzania takribani miezi 6 mfululizo, na tumemwona uwezo wake ndani ya miezi 6 amefunga magoli 13. Lakini mnyama Simba wanaendelea kuongeza wengine na Mohamed Bajaber kutoka Kenya amemuongeza bonge moja ya mshambuliaji, ana uwezo wa kuchezea mpira lakini pia ana uwezo wa kufunga. Bila shaka Simba amepata bonge moja la mchezaji. Ukiangalia hii video ya namna ana utulivu wa hali ya juu uchezaji wake wa mpira, wala hatumii nguvu kwenye kuchezea mpira, lakini pia aina ya magoli yake anayofunga ni magoli ya viwango sana. Bila shaka unaenda kushuhudia kitu kipya kwenye NBC msimu ujao. Kutakuwa na ushindani wa hali ya juu, licha tu ya kwamba kutakuwa na magoli, lakini pia kutakuwa na magoli ya kideoni. Bila shaka mimi leo nikisema magoli ya kideoni, maanake kutakuwa na magoli ambayo yatafurahisha kwa sababu nimefuatilia video zake kadhaa, nimeona namna ya magoli yake anavyofunga ni magoli ya hali ya juu sana, ni magoli ya quality, ni magoli ambayo yanafungwa huko Europe, na ndio maana Wakenya wanamwimba sana mchezaji huyu na walitamani aje Tanzania kucheza klabu chochote Tanzania. Mashabiki wa Yanga waliopo Kenya walitamani mshambuliaji huyu akachezee Yanga, lakini mashabiki wa Simba waliopo huko nchini Kenya pia walitamani achezee Simba, lakini maombi ya mashabiki wa Simba yamekubalika na hatimaye Mohamed Bajaber anakuja kukipiga kwa wekundu wa Msimbazi. Mohamed Bajaber ukiangalia ni mmoja kati ya wachezaji hatari na wazuri zaidi na ambao wamesajiliwa na mnyama Simba msimu huu. Kama mazingira hayatomkataa basi atakwenda kufanya kitu bora sana msimu ujao, atakwenda kuleta ushindani wa hali ya juu ambao pengine hatukutarajia. Lakini tunaendelea kusubiri mnyama Simba bado ataendelea kutambulisha kama alivyosema Mohamed Ahmed Ally kwamba baada ya chani kutakuwa pia na utambulisho, kwa sababu wanaangalia chani ili wapate wachezaji kadhaa kwa ajili ya kuwasaidia msimu ujao. Bila shaka utambulisho bado utaendelea, vifaa vitaendelea kuingia kwa wekundu wa Msimbazi, lakini pia na kwa watani zao Young Africans. Niukumbushe mwanafamilia.